Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, Mei 19, 2022, Mungu wa mbinguni aliwahi kunijalia mimi mtume na nabii Samawi Parapanda kutoa unabii wa taifa hili, taifa la Tanzania, kuhusiana na serikali iliyoko madarakani, kuhusiana na wananchi wa Tanzania. Na mimi Mungu aliponionyesha sikukaa nayo kimya, bali nilileta ule unabii kwenu kanisa la Mungu, lakini pia tuliomba kwa ajili ya taifa hili, na hata kama tuliomba na bado imetokea, bado pia tutaendelea kuomba. Amen. Taifa la Tanzania taifa letu. Na yote yanayotokea katika nchi yetu Mungu alishatuambia kuwa yatatokea, na kwa kuwa alishatuambia yatatokea na kweli tumeona yametokea, hivyo basi tunathibitisha tunaye Mungu. Haleluya. Ujumbe huu ni kwa ajili ya sisi sote wa Tanzania, na ujumbe huu ni kwa ajili ya taifa la Tanzania na serikali yetu sikivu. Naamini hili wakilipata watalisikia, watalifanyia kazi. Nabii ni pumzi ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Nabii sio mtu, nabii ni roho ya kiungu inayoweza kufanya kazi juu ya mwanadamu na kisha ikaleta mambo yatakayotokea na yatakayokuja. Nakumbuka nilianza na neno la ufunguzi wakati huo, Zaburi ya 127 mstari wa kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Taifa letu mwangalizi wake ni Mungu, na Mungu humteua mwanadamu atakayeweza kusimamia. Ikiwa Mungu ameachilia mema, ni kwa sababu amemweka mwanadamu ambaye atayafanya hayo. Na ikiwa taifa letu litafanya vibaya, basi Mungu naye ameyaridhia hayo yatokee. Hivyo basi, ujumbe wangu ama rai yangu kwa Tanzania ni kuwasihi kwamba, na serikali kuisihi kwamba iamini kuna Mungu, ijue kuna Mungu ambaye anatutumia sisi, na sio kwamba ninajisifu, no, ila bali mimi mwenyewe ninashangazwa na anayesema Mungu na yanatokea. Serikali iamini kuna Mungu na itambue kuna Mungu, na pia tunapotabiri vitu kama hivi, basi serikali iwe na vifuatilia na iwe na vikagua kama ni kweli, kwa sababu leo siji kutabiri kwa sababu imetokea. No, nilitabiri mwaka 2020, mwaka 2022, mwaka 2022, 2022 nilitoa unabii. Kwa hiyo leo nafanya marejeleo tu. Niliwahi kutabiri kwamba katika uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mrithi wa kiti cha Magufuli, uongozi wake utakuwa na usaliti, uongozi wake utakuwa na mipasuko, chuki kati ya viongozi kwa viongozi, nyoka wakubwa wakimkatizia kiongozi kwa mbele. Lakini wakati tunapotaka tena kutengeneza taifa letu, taifa letu liwe na umoja, wakati tunataka tutengeneze taifa letu liwe na mshikamano, mimi kama nabii narejelea unabii niliyowahi kutoa. Niligundua kiongozi hakuwa na shida kwa wakati ule, bali nilijua ni sera tu zilikuwa zina shida. Lakini niligundua pia kwa wakati ule kiongozi atafanya kazi nzuri, lakini kutakuwa na usaliti. Usaliti unapokuwepo kunaleta taswira ya kiongozi kuonekana mbaya, na binadamu anapoongoza Mwanadamu anaghadhabika, anasahau, anakumbuka ama anateleza. Katika mambo niliyozungumza na nukuu, nilisema kuwa nchi yetu itafikia sehemu raia wa Tanzania watakimbizana na polisi na polisi watakimbizana na raia, raia mpaka watakuwa wanakimbilia maporini. Na baada ya kusema haya nilisema kuwa nchi yetu inahitaji kuombewa, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo vitapelekea raia kuwa hivyo. Masuala ya kodi, upatikanaji wa riziki kuwa mgumu, kuiona serikali ni chanzo. Hivyo binafsi yangu mimi ninaona kwamba ni Mungu alitaka kuzungumza na taifa la Tanzania, na Mungu anapotaka kuzungumza na mtu aweza kutumia au kuchukua njia nyepesi, rahisi, au akatumia njia ngumu sana. Kwa hiyo kwa safari hii Mungu amezungumza na Tanzania kwa njia ngumu sana, hata imegharimu maisha ya watu, hata imegharimu tofauti kati ya mtu na mtu, tofauti kati ya watu na watu. Kwa kusema haya, naomba serikali ikumbuke yale niliyoyasema siku za nyuma, na naomba jamii yetu ya Tanzania ikumbuke yale niliyosema siku za nyuma. Na ikiwezekana serikali ifanyie kazi haya nitakayosema. Hili ni ombi langu kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, lakini pia nashauri tu kwamba mtumishi wa Mungu ni mdogo sana, lakini ana nguvu kubwa sana. Na watumishi wa Mungu wanaonekana ni wa kawaida, hawana thamani, lakini wana nguvu kubwa sana. Mtumishi mmoja wa Mungu aweza kukusanya watu 100, 200, 300, hata na maelfu. Mtumishi wa Mungu anafuatwa na mtu anamwambia maisha yangu yamekuwa magumu, anaombewa, anaenda kutafuta maisha, anafanikiwa. Mtumishi wa Mungu anafuatwa na mtu anasema, baba, ndoa yangu imevunjika, anamwombea ile ndoa inarudi tena kuwa hai. Mtumishi wa Mungu anafuatwa na mtu anasema, mimi nateseka na kinachonitesa sijui, lakini mtumishi wa Mungu anatoa solution ya mambo hayo. Kwa hiyo nashauri serikali kwamba watumishi wa Mungu waheshimiwe, wachukuliwe kwa uzito. Ikiwezekana serikali iwakusanye na izungumze nao na kisha iwape kazi ya kwenda kuzungumza na raia wao. Kuna makanisa mangapi nchi hii? Kuna misikiti mingapi nchi hii? Kila mmoja akikaa na raia wake kadhaa, akasema serikali yetu imetokea hivi, watu wetu yametokea haya, hasa tutengeneze umoja. Hawa watu wa imani wana nguvu, tena wao wanapendwa, wanaaminiwa, sio kwa lazima, wanaaminiwa, wanapata nafasi, wanapata fursa, wanapata upendo kwenye mioyo ya watu. Wakiongea na raia wao, wakiongea na watu wao kwenye makanisa, kwenye misikiti, wanasikilizwa. Napenda tu serikali iwatumie watu hao ili kutengeneza amani ya nchi hii na kutengeneza mshikamano na umoja wa nchi hii. Kwa kusema haya, tafadhali hebu naomba tuione video ambayo niliwahi kuitoa zamani, mwezi wa 5 tarehe 19 mwaka wa 2022. Tuitazame. Inatosha, kata hapo.
Lakini kwa wakati huu sio wakati wa kukaa tena kimya, ni wakati wa kushirikisha wengine pia waombee nchi.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa ninakwenda moja kwa moja kwenye unabii ambao niliuona, ndio kilichopelekea niseme lazima Tukusanyike na tuiombee nchi. Unabii niliouona ni huu hapa. Niliona Mungu akinifunulia katika njozi ya usiku kwamba mimi niko porini pamoja na raia wengi sana wa nchi ya Tanzania. Tulikuwa tuko porini, wamama, wa baba, rika la kila aina, nilikuwepo porini. Lakini askari wa nchi ya Tanzania, nchi yetu hii, walikuwa wakipambana na raia mijini, vijijini na maporini. Na mimi nilikuwepo mojawapo katika ile hali ya makimbizi. Ndipo moyo wangu ulikuwa na hofu sana katika ile njozi. Nikamwambia Mungu, ni nini hiki Mungu wangu? Mbona mimi niko porini na baadhi ya raia wengi wa Tanzania wako porini? Tazama wamama hao, tazama wababa hawa, tazama watoto wadogo wako na wazazi wao. Hiki ni nini Mungu? Ndiko Mungu akaniambia, hiki unachokiona ni kitu ambacho kipo na kitakuwapo na kitatokea katika awamu hii ya sita ya mrithi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nikamwambia nini hiki kitatokea? Akaniambia chanzo chake, akaniambia Mungu, chanzo chake itakuwa ni tozo. Unabii namna nilivyoona na utoa vile vile, sitazidisha wala sitapunguza. Akaniambia chanzo chake itakuwa ni tozo. Nikamwambia Mungu, tozo imefanya nini? Akaniambia hivi, hizi tozo zinazoanza na ambazo zimeanza na mfumo wake ni mfumo wa simu za mkononi. Tozo hizo zinapatikana katika mfumo wa simu za mikononi. Akaniambia mfano huo ni mfano wa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kodi ya kichwa. Akaniambia mfumo huu ni mfumo wa kodi ya kichwa kwa kila mwenye simu kuichangia serikali. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia lakini kodi hizi zitazidi na zitaendelea tofauti na hapa. Ndipo nikamuuliza Mungu, ina maana hatutaishia kwenye simu? Akaniambia hapana, hamtaishia kwenye simu, zitaendelea. Akaniambia baada ya kuendelea ndipo raia watachukia sana na kuleta shida katika serikali, lakini wakati huo kwenye serikali kutakuwa na chuki kwa wao kwa wao, wao kwa wao, kutokupendana. Ndipo unabii ule ukanirudisha tena upande wa pili, nikamwangalia, nikamwona kiongozi anayetawala katika nchi ya Tanzania wa sasa hivi wa awamu ya sita, mrithi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jina ninamtaja japokuwa viongozi hao wengine sikuwataja. Sasa nilichokiona ni nini? Nilimuona rais huyu akiwa kabla hajatoka ndani ya ikulu kwenda kwenye shughuli zake, lazima aingie mbele za Mungu aombe. Ndipo nilipomwangalia, nikamtazama, nikamfuata katika ulimwengu wa roho, nikamuuliza.